Sasa wewe unaachiwa hata 2,000, ni hela gani? Hii ni hela gani? Sasa kunakuja kipindi ambacho anasema watu watakuwa nang'ang'ana, awe na chongo, hata kama ana chongo, watamwendea wanawake wangapi? Saba, ili kufanyika nini? Utuondolee aibu. Maanake anaposema utuondolee aibu, kumbe kutokuwa na mume sio heshima yetu, sio heshima, sio amen. Kutokuwa kwenye ndoa maanake ni aibu. Amen. Sasa hebu jipime, chukua tu mizani ile, je, anza kujipima uzito wa ndoa yako unavyoubeba, alafu na maisha unayoishi, hebu angalia. Haleluya, haleluya. Hebu angalia unachokitengeneza. Unadharau kama vile yale maji ya ugali, sufuria lile lililosongewa ugali, alafu mtu akiosha akiosha, anapomwaga huwa hawamwagi, wanaangalia, wanarusha, yanakwenda kule. Maana yake nini? Hayana kazi tena kwake, kwanza yanaleta uchafu. Amesahau ndio iliyotengeneza ugali aliyokula. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwaambie, kumefika kipindi sasa hivi wanawake wanataka yani wao watembeage tu vichwani mwa waume zao. Sikiliza nyie wa mama, sikiliza, huo mfumo hautakuja tokea. Kwa nini? Biblia na usome nasema mwanaume ni kichwa cha nini? Cha nyumba. Hata kama ni masikini, si ulimpenda hivyo hivyo aliye masikini? Hata kama ajui hata kutembea, ni kama hata suruali akivaa utafikiri ametundika kwenye mti, ulimpenda huyo huyo. Kwa usianze kutazama watu wengine. Kwa nini unaharibu agano? Na hilo agano sasa linakuja kuvalisha watoto wako maisha ya namna hiyo. Amen. Kwani mnafurahia nini mnapoona watu wanasema